Wimbo namba 153. Fikira moja tu hurejea tena, nimekaribia mbingu zaidi ya jana. Karibu na kwetu mbingu, karibu na kwetu sasa, nikuone karibu. Karibu na kwetu na kwenye makao, kiti cha enzi cha Mungu, pahali pa mto. Karibu na kwetu mbingu, karibu na kwetu sasa, nikuone karibu. Kamilisha Yesu kuamini kwangu, nikifika mwisho wangu, nikuone karibu. Karibu na Yesu mbingu, karibu na kwetu sasa, nikuone karibu. Wimbo.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu tena kwa asubuhi hii ya leo, asubuhi ambayo tumekuwa tukijifunza katika kile kitabu cha Luka sura ile ya pili, na katika Luka ile sura ya pili tukiangalia hata utimilifu wa wakati. Asubuhi hii tunapoanza tafakari yetu, kabla ya kuingia kwenye maombi maalum tena ya kumaliza juma hili la maombi ya asubuhi, niwalike tupate kuomba. Asante Mungu wetu wa mbinguni tena kwa asubuhi hii ya leo. Tunaenda kutafakari habari zako tena. Tunaomba tukuone wewe ukiwa ni rafiki yetu unayetujali, wewe ambaye unajishughulisha na mambo ya wokovu wa maisha yetu. Tunaomba na kushukuru katika jina la Yesu Kristo, amina. Katika ile Luka sura ya pili kuanzia aya ile ya kwanza tuitazama ni wakati ambapo mfalme na Kaisaria Augusto anapochukua kwa mara ya kwanza idadi inachukuliwa kwa watu, na targeti kubwa ikiwa ni kuangalia tu watoto ambao wana miaka chini ya miwili, na ndani yake akiwemo Yusufu, familia ya Yusufu na mke wake Mariamu.
Tulitazama ni wakati ambapo Rumi ilionekana kuwa na amani ya nje, na kwa hivyo yeyote angeuliza amani ipo katika Rumi, watu wangesema ndiyo, amani ipo. Wakati ambapo wangeuliza je, kuna vita katikati ya mji wa Rumi, watu wangesema hakuna vita. Je, kuna hofu katikati ya taifa lile la Rumi? Mfalme Augusto angekwambia hatuna hofu, mji wetu una amani, ndiyo maana tunachukua sensa ya watoto wadogo. Na kwa hiyo viongozi wa kidini waliaminisha watu ya kwamba amani ipo. Viongozi wa Rumi wa kiserikali waliaminisha watu ya kwamba amani ipo. Lakini katikati ya wakati huu ambapo amani ya nje ilionekana kushamiri, lakini ndani kuna mambo magumu, ndipo wakati ambapo malaika anamtokea Yusufu. Na tukatazama ya kwamba Mfalme Yesu ambaye alitabiriwa katika kitabu cha Isaya sura ya 7 na ile aya 4, Biblia inaposema atazaliwa mtoto kupitia kwa bikira, naye atawachunga watu kwa fimbo. Na kwa hivyo Isaya sura ya 7 miaka mingi nyuma anatabiri ya kwamba yupo atakaye kuja, yeye atazaliwa, na atakapozaliwa ataleta amani. Tena sio amani tu ya nje, ataleta amani ya ndani. Isaya anapoandika maneno haya, watawala wa Rumi wanapoyasoma hayo magombo ya kitabu cha Isaya, ikiwa tu ni katika Agano Jipya, Mfalme Augusto anapoyasoma anaona ya kwamba hizi ni hadithi tu, haiwezekani. Tuliambiwa atazaliwa katika kitabu cha Isaya, yeye ni mfalme, lakini katika Agano Jipya anayekuja kuzaliwa anazaliwa katika familia ya seremala, familia ya mtu duni, familia ya mtu ambaye maisha yake yakitazamwa katikati ya maisha ya wengi, Yusufu alionekana kuwa wa chini. Na kwa hivyo jamii ikajiuliza, Biblia imetuambia atazaliwa mfalme, lakini leo hii amezaliwa katika familia duni, familia ya fundi seremala, familia ya mtu ambaye ni kiwango cha chini. Na kwa hivyo Mfalme Augusto alitarajia atakayezaliwa atazaliwa katika ikulu, katika kasri la Augusto, atazaliwa katika maeneo ambayo watu wakitazama watasema aliyezaliwa ni mfalme, kwa sababu amezaliwa katika mazingira ya ikulu. Lakini akizaliwa Bethlehem kabisa, sehemu mji ambao ulikuwa hata ukitazama miji hiyo ya Israeli, ukitazama mazingira yale huwezi ukaitaja Bethlehem kwa sababu ni mji mdogo sana. Lakini tumekuwa tukimuona ya kwamba yeye alijishusha hata mauti ili atupate sisi tuliokuwa tumepotea. Na kilichowashangaza zaidi, anazaliwa katika holi la ng'ombe, ambapo sio kawaida mtawala tu mtoto wake aweza akazaliwa maeneo hayo, lakini leo ni mtawala wa dunia, ni mtawala wa mbinguni, lakini anazaliwa katika sehemu duni kabisa. Lakini aya 8 katika kitabu kile cha Luka sura ya 2 aya 8, Biblia inasema, na katika nchi ile ile walikuwapo wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku. Aya 9, malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukawang'alia pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha, kuwa itakayokuwa kwa watu wote, tena ni furaha kuu. Aya 11, maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Na hii ndiyo ishara kwenu, mtakuwa mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika holi ya kulia ng'ombe.
Mara walikuwapo pamoja na huyo malaika wingi wingi wa jeshi la mbinguni, wakimsifu Mungu na kusema, atukuzwe, atukuzwe Mungu juu mbinguni, na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia. Ikawa malaika hao walipoondoka kwenda zao mbinguni, wale wachungaji waliambiana, haya na twendeni mpaka Bethlehem, tukalione hilo lililofanyika aliyotujulisha Bwana. Wakaenda kwa haraka wakamkuta Mariamu na Yusufu na yule mtoto mchanga amelala holini. Kwa hiyo wakati ambapo utawala wa Rumi umedhani ya kwamba anayekuja kuzaliwa ni mfalme wa ulimwengu huu, yeye atakuwa ni mtu mkubwa, yeye ataonekana amezaliwa katika familia ya juu. Lakini kinachomshangaza, yeye ambaye mbingu ilijua atazaliwa katika hori la ng'ombe, mbingu ilijua ya kwamba yeye ambaye anakuja kuukomboa ulimwengu katika dhambi zake anazaliwa katika hori la ng'ombe. Na wachungaji, watu ambao ni wa kwanza kabisa kupata habari hizi, sio viongozi wa kiserikali wa Rumi, sio viongozi wa kidini, lakini waliokuwa wa kwanza ni wachungaji tu wa kondoo, wachungaji wa ng'ombe katika Bethlehem. Ndio malaika wanawaambia hivi, mna habari ya kwamba leo anazaliwa ambaye yeye ni mwokozi wa ulimwengu huu, anazaliwa yeye ambaye ulimwengu huu dhambi zote zitawekwa mabegani mwake. Na ndipo kinachonishangaza ni kwamba wakati ambapo sherehe za mji wa Rumi zikifanyika katika ikulu ya mfalme Augusto, wakila na kunywa, lakini ndipo wakati ambapo mbingu na malaika walikuwa katika mji wa Bethlehem wakimlinda mtoto Yesu, wakimlinda mtoto Yesu, ya kwamba huyu ndiye atakayeleta amani halisi ya ulimwengu. Habari njema ni kwamba wakati ulimwengu umejaa katika mambo ya kidunia, wakati ambapo mambo ya kidunia ndiyo yanaonekana kushangiliwa na wengi, wakati ambapo mambo ambayo hayana maana yanapata wafuasi wengi, lakini ni wakati huo huo ambapo Mungu na malaika zake wanawaandaa watu kwa ajili ya ujio wake mara ya pili. Haujanielewa? Wakati ambapo ulimwengu unaonekana kukimbizana na vitu vya kiteknolojia, ulimwengu unaonekana kujaa katika mambo ya kiulimwengu, wakati ambapo kinachoshangiliwa ni vitu ambavyo havina maana, lakini habari njema ni kwamba Roho wa Mungu daima anafanya kazi kila asubuhi, kila mchana na kila jioni, akiwaandaa watu kwa ajili ya ujio wake mara ya pili. Ndiyo ulimwengu unaweza kuonekana kutembea sana, ndiyo maisha yanaweza kuonekana kuwa yanaenda sana, lakini ndani ya maisha kuwa na uendelevu wa hali hiyo, bado Mungu kwa sauti ya upole anaandaa watu kwa ajili ya ujio wake mara ya pili. Anaandaa kila mtu kufaa kwa ajili ya uzima wa milele. Cha kujiuliza ni kwamba wakati ambapo uungu unaandaa watu kwa ajili ya marejeo ya Yesu mara ya pili, je, tutakuwa na sisi ni wale watu ambao tunaandaliwa kwa ajili ya ujio wake mara ya pili, au na sisi tutakuwa sawasawa na wale Mafarisayo, wale Masadukayo, wale makuhani ambao wao hata Yesu anapozaliwa hawana habari ya kwamba mfalme waliokuwa wanasoma Torati yake anazaliwa? Je, tutakuwa sawasawa na makuhani ambao hata wakati wa mwisho kabisa, wakati ambapo Yesu amesema imekwisha, lakini wao bado wanatoa kafara, hata hawajui ya kwamba kafara zile za hapo mwanzo katika ile Kutoka sura 16 na Mambo ya Lawi sura 23, kafara zote zile zilikuwa zinamwakilisha Yesu. Hawajui, wao wanaendelea na kawaida na desturi za kidini. Wapendwa, asubuhi ya leo, hata utimilifu wa wakati unapowadia, ni wakati ambapo yote yatapita, yote yatapita, lakini sisi tutabaki kuandaliwa kwa ajili ya uzima wa milele. Habari njema ni kwamba Hata kama ulimwengu utaenda kwa namna gani, lakini Roho wa Mungu taratibu kwa uhakika anafanya kazi na wale ambao wako tayari kuandaliwa kwa ajili ya uzima wa milele. Hata kama ulimwengu utakuwa na vitu vikubwa kiasi gani, hata kama ulimwengu utatupeleka huku na huku, lakini bado Mungu ana watu ambao anawaandaa kila asubuhi, anawaandaa kila mchana, anawaandaa kila jioni kujiandaa kwa ajili ya uzima wa milele. Wachungaji hawa ambao walipata hizi taarifa wakasema, hivi twende tutoke mashambani, tutoke katika maeneo ya kuchunga kondoo, hebu twende tukaangalie Bethlehemu, ni kweli amezaliwa? Ndipo wanapofika Bethlehemu wanamkuta Yusufu, wanamkuta Mariamu na wanamkuta mtoto Yesu. Hawa ni wachungaji wa kondoo, na sio wachungaji, na sio makuhani, na sio mafarisayo ambao tulitarajia wanaijua Torati. Hawa wameisoma Isaya sura ya 7, atazaliwa mkombozi. Hawa wachunga ng'ombe hawajasoma, hawajui chochote kuhusu hata kwamba kuna maandiko yaliandikwa hapo kabla. Aliandika Isaya kutabiri kwamba atazaliwa. Lakini makuhani, watu ambao walikuwa ni wakufunzi wa Torati, watu ambao walikuwa wakifundisha watu kuhusu Mungu, watu ambao kila asubuhi walisoma gombo la nabii Isaya, watu ambao walisoma Biblia, watu ambao waliwaelekeza watu kuambia kwamba tukitaka tupate msamaha wa dhambi ni lazima tutoe hiki na hiki. Lakini hawakuwa wa kwanza kumfahamu ya kwamba Yesu amezaliwa. Hawakuwa wa kwanza kumfahamu Yesu amezaliwa. Walikuwa bize na mambo ya kidini, lakini hawakuwa bize na huyu mwenye dini. Walikuwa bize na mambo ya kuwaelekeza watu katika taratibu za mfumo wa desturi za Kiyahudi, lakini hawakuwa na kawaida ya kuwaelekeza watu kwa Mwokozi anayekuja. Asubuhi hii ya leo tutaenda kumwomba Mungu atusaidie, sio tu watu wa taratibu za kidini, lakini tuwe watu wa kumfuata Yesu ambaye daima atakuwa anaongoza maisha yetu. Tusiwe watu tu wa kumtaja Yesu, lakini fikie wakati sasa uwe ni muda wa kumuishi Yesu. Hawa Mafarisayo walimtaja Yesu ndio, walimzungumza ndio, lakini ulipofikia wakati wa kudhihirisha yale ambayo waliyasoma katika kitabu cha Isaya, huo muda tena walikuwa mbali. Asubuhi hii ya leo tuliopo hapa kanisani wanaotufuatia kwa njia ya mtandao, hata ulipotimia wakati yeye alikuja kama mtu ambaye hawakumdhani, lakini yeye ndiye ambaye ameleta tumaini katika ulimwengu huu. Ikiwa aliweza kuponya vipofu, na ukaangalia historia aliyozaliwa, amezaliwa katika holi la ng'ombe, na baadaye unasikia anamponya kipofu, uhusiano ni mdogo. Aliyezaliwa katika holi la ng'ombe leo anamponya kipofu, anaona. Ye ambaye amezaliwa katika holi la ng'ombe, ye ambaye ndiye anamponya mtu ambaye alikuwa ametokwa damu kwa miaka 12, aliyezaliwa kwenye holi la ng'ombe, yeye anamsaidia tajiri Zakayo. Aliyezaliwa katika holi la ng'ombe analeta jambo jipya katika Israeli. Wapendwa, asubuhi hii ya leo tena tutamwomba Mungu ya kwamba azaliwe tena upya katika maisha yetu. Tumekuwa tukimtaja yeye, ndiyo, tumemtaja mara nyingi sana, tumemtaja mara nyingi, lakini sasa ifikie hatua awe practical katika maisha yetu, awe ndiye uhalisia wa maisha yetu ya leo na ya baadaye. Itoshe kumsema yeye ni Yesu alizaliwa, yeye ni Bwana wa Sabato, ndiyo ni hivyo. Yeye ndiye ambaye alisema imekwisha, ikaisha msalabani. Yeye ndiye aliyetufia, ndiyo imeandikwa hivyo. Inapokuja katika maisha yetu, je, ni hivyo? Na kwa hivyo katika asubuhi hii ya leo tena tutaenda kumwomba Mungu atusaidie tusiwe kama wale Mafarisayo, wale ambao ndio waliijua Torati, waliisoma kila asubuhi na jioni, walisoma, lakini inapofikia wakati wa kumdhihirisha Yesu aliyezaliwa walikuwa hawajui chochote.
Tulitarajia hawa watu ndio wawe watu wa kwanza kabisa kumraki Yesu, wawe watu wa kwanza kuambia watu, jamani, leo kuna jambo jipya limetokea katika ulimwengu huu. Yule ambaye tulisoma habari zake leo tena yeye amezaliwa. Katika fungu letu ambalo lilikuwa ni elekezi katika juma hili, katika Wagalatia sura ya 4 na ile aya ya 4, Biblia inasema hata ulipowadia utimilifu wa wakati, hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria. Kwa nini amezaliwa? Kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwenu, aliye Aba, yani Baba. Asubuhi ya leo tena tutaenda kumwomba Mungu atusaidie. Huyu ambaye alisema yeye ataenda mbinguni na atatuachia msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu, yeye ambaye anatuombea tena kwa kuugua, tena leo akutane na uhitaji wa mioyo yetu, akutane na mahitaji ambayo kwa muda mrefu huenda tumemwomba, lakini leo tena akutane na sisi katika uhitaji wetu. Tunaposimama na kushangilia ya kwamba mtoto Yesu amezaliwa, alizaliwa, na hivyo kwa kuzaliwa kwake sisi tumepata ukombozi. Wimbo nambari 35, nimekombolewa na Yesu. Wakati ambapo ulimwengu unaona mkombozi ni vitu vingine tu vya kidunia, lakini sisi tuna ujasiri na imani ya kwamba tulikombolewa kwa damu, na sio kwa vitu vinavyoharibika, bali kwa vitu visivyoharibika. Hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mwokozi alizaliwa, nasi tuna ujasiri wa kumwomba lolote kwa sababu yeye ni Baba na rafiki kwetu. Nimekombolewa na Yesu. Tukisogea hapa mbele.
Nimekombolewa na Yesu, na sasa nimefurahi kwa bei ya mauti yake, mimi ni mtoto wake. Kombolewa na kombolewa na damu, kombolewa, mimi mwana wake kweli. Kukombolewa na furahi, kupita lugha kutamka, kulionyesha pendo lake, mimi ni mtoto wake. Kombolewa na kombolewa na damu, kombolewa, mimi mwana wake kweli. Nitamwona mfalme wangu katika uzuri wake, ambaye najifurahisha katika torati yake. Kombolewa na kombolewa na damu, kombolewa, mimi mwana wake
Katika miisho kabisa ya juma hili tunapokuwa tukijiandaa na maandalio ya Sabato, Mungu tu akuandae kuwa miongoni mwa warithi wa uzima wa milele. Baba yetu wa mbinguni, asante kwa sababu hata ulipotimilika wakati, hata ulipowadia utimilifu wa wakati, wewe ulikuja. Na ulipokuja ulizaliwa katika mazingira ambayo ulimwengu haukutarajia, lakini kupitia huko wewe umekuwa mkombozi katika maisha yetu. Asante kwa sababu wewe umekuwa ni mwema maishani mwetu. Asante kwa sababu kwa kafara yako tulipata ushindi wa dhambi. Asante kwa sababu ya wewe kuangikwa msalabani, sisi wote tumepata ujasiri wa kukikaribia kiti cha rehema. Baba yetu wa mbinguni, leo ikiwa ni siku ya Ijumaa, siku ya maandalio ya Sabato, tunaomba utuandae, uandae mioyo yetu tena kwa ajili ya Sabato iliyo mbele yetu. Unapoandaa mioyo yetu, ikiwa kuna watu ambao hata katika asubuhi hii ya leo wanapitia nyakati ngumu, ambazo hizo nyakati ni wewe Baba yetu wa mbinguni unazifahamu, kwa sababu umetupatia ahadi ya kwamba tukiomba jambo lolote wewe utatutendea. Asubuhi hii ya leo, tenda jambo jipya kwa mtu fulani. Tenda jambo jipya katika maisha yake ya kiuchumi. Tenda jambo jipya katika maisha yake ya kiroho. Lakini leta jambo jipya katika maisha yake yeye na familia yake. Wapo watu ambao wanatufuatilia wakiwa katika nchi za mbali, lakini wanapitia nyakati ngumu ambazo wewe unazifahamu. Leo tena kwa namna ya kipekee tunaweka mikononi mwako, na wao unapodhuru wengine usiwapite. Lakini wengine wapo hapa kanisani wanao mizigo yao wanaoileta kwako, na wao pia unapowatendea watu wengine usiwapite. Tutendee mengi kwa utukufu wa jina lako. Tunaomba na kuamini ya kwamba hata yale ambayo ni mahitaji yetu ya kila siku, wewe kwa sababu ni Mungu na rafiki yetu na Baba yetu, utatutimizia sawa sawa na ahadi yako. Lakini baada ya kututimizia yote, andaa mioyo yetu kwa ajili ya uzima wa milele ambayo ndilo tumaini letu lenye baraka. Tunaomba na kushukuru ya kwamba hata watoto wako wanapotoka